Matatizo yanaikumba familia, magonjwa yanaikumba familia, mateso mbalimbali yanaikumba familia. Unakuta tu mtu from nowhere akipambana, ametafuta pesa, amepata 700,000, 800,000, milioni 3, milioni 5, anasema yela bana, ngoja niweke nikanunulie kiwanja. Ghafla magonjwa yanaenda kuikumba familia, watoto wanaenda kupigwa na magonjwa kwa namna ya ajabu, watoto wanateswa na magonjwa kwa namna ya ajabu. Unajiuliza, kwa nini haya magonjwa yanakuja kwa wanangu mimi nikiwa nimepata pesa? Ukishika tu pesa, mara watoto makaswende, mara vifadulo, mara malaria, mara UTI, magonjwa ya ajabu ajabu pale yanaenda kuikumba familia. Na mwenzangu na mimi, kwa sababu hauna uelewa ulimwengu wa roho au haujui ulimwengu wa roho, unasema bora huu ugonjwa ulikuja kwa wakati mwafaka, au bora ugonjwa ulikuja kwa wakati ambao mimi niko na pesa, au huu ugonjwa bora ulikuja kwa wakati ambao mimi ninajiweza. Usijue kwamba ulimwengu wa roho, kwa kuwa umekosa nguvu ya kumiliki na kutawala, adui analeta magonjwa kwenye familia, iwe ni sababu ya kutapanya mali zako, iwe ni sababu ya kutapanya fedha zako, iwe ni sababu ya kutapanya mafanikio yako pale. Kwa hiyo leo nitaenda kuongelea habari ya nguvu ya ulimwengu wa roho. Ukiwa na nguvu ulimwengu wa roho, au ukijua nguvu ya ulimwengu wa roho, kuna namna mambo yako yataenda vizuri, na pia kuna namna utamjua adui ni njia gani anazopitia kuleta uharibifu kwako. Walio wengi maisha yao yameharibika kwa sababu hawana nguvu ulimwengu wa roho. Walio wengi mambo yao hayaendi kwa sababu hawana nguvu ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, shika pointi yangu. Unapomuona maskini, umaskini wake haukuanza kwa matokeo ya mwili, no, ulianza kwa matokeo ya roho. Na pia unapomuona mtu tajiri, utajiri wake ulianzia ulimwengu wa roho. Unapoona mtu ni kiongozi, uongozi wake ulianzia rohoni. Unapoona mtu ana elimu, elimu yake ilianzia rohoni. Unapomuona mtu ni chokolaa, unapomuona mtu amechoka, anaokota makopo mabarabarani, elewa kabisa ulimwengu wa roho ndio ulioamua juu ya hatima yake katika ulimwengu wa mwili. Kwa ni lazima ujue nguvu ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna wezi, ulimwengu wa roho kuna vibaka, ulimwengu wa roho kuna wanyang'anyi, ulimwengu wa roho kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna mizimu, kuna majini ya kila aina. Ulimwengu wa roho kuna serikali ya shetani iliyokuwa imeasi amri ya Mungu kutoka juu mbinguni. Mungu akawatupa huku duniani, akawatupa kuzimu. Ndipo roho chafu zikaanzia pale, roho za uharibifu zikaanzia pale. Kwa hiyo leo ninataka nikakuelekeze habari ya ulimwengu wa roho. Kama Mungu tu ni roho, Mungu wetu sisi ni roho. Kwa hiyo lazima ujue namna ulimwengu wa roho vile unavyoweza kuutumia ili maisha yako yakawe imara, ili maisha yako yakawe bora, ili maisha yako yakaende katika yale maono unayotamani yawe, kwa sababu una maono makubwa, lakini ulimwengu wa roho hauna nguvu ya kutawala. Ulimwengu wa roho hauna nguvu ya kumiliki. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho mambo yako yanazuiwa na watu wabaya. Ulimwengu wa roho ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kuonana na Mungu na kuwasiliana naye. Ulimwengu wa roho ndio sehemu pekee pia ambayo tunaweza tukamwomba Mungu na tunaweza tukawasiliana na Mungu wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana pale, wacha nikusome hapa msomaji wangu, mfuatiliaji wangu. Kitabu cha Yohana 14 pale. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wameibiwa baraka na mafanikio. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wameibiwa hatima zao. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wamekosa baraka, wamekosa neema, wamekosa vibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa baraka ulimwengu wa roho, au wamepokonywa baraka ulimwengu wa roho. Nitaenda kukusomea kitabu cha Yohana 4 na mstari wake wa 24 pale. Maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anapoongelea habari ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, anaongelea habari ya watu wote wanaomuomba Mungu ni lazima waingie ulimwengu wa roho katika unyenyekevu na katika kumwomba Bwana. Na anapoongelea katika roho, anapoongelea roho anaongelea Roho Mtakatifu au anamuongelea Mungu mwenyewe. Lakini anapoongelea katika roho na kweli, ile kweli inasimama kama utakatifu. Roho Ukiambatana na utakatifu, kuna namna unaweza kuongea na Mungu na Mungu anaweza akakujibu. Kuna namna unaweza kupeleka hoja zako mbele za Bwana na Bwana akaweza kukujibu kwa kutokana na ile haki yako ambayo unamuomba usiku na mchana. Kwa hiyo zingatia hilo, ulimwengu wa roho pia ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kuongea na Mungu wetu. Pia ulimwengu wa roho watu huamsha mapepo na majini ili kuleta uharibifu kwa watu walio dhaifu. Kuna watu wengi pia ulimwengu wa roho wanaenda kuamsha majini au roho chafu za maoka au roho za mizuka katika maisha ya watu. Unakuta maisha ya watu yanaharibika. Ushawahi kujiuliza, unakuta umepishana na rafiki yako au na ndugu yako, yule ndugu yako au rafiki yako akakuapia kiapo kwamba bana, tutaona. Si unajiona wewe una nguvu, wewe una pesa, tutaona nitakachokifanya utakiona. Ukimwangalia ana pesa, ana mali, unajiuliza huyu anajilingia nini? Analingia nini? Kumbe ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo anavitumia. Kuna wachawi ambao amewaconnect pale ili walete uharibifu kwako. Ndio maana utakuta anajivuna, tutaona unajifanya sana, tutaona unalinga sana, tutaona watoto wako watafeli shule, tutaona hiyo ndoa anakuambia hautadumu. Unajiuliza ni kitu gani ambacho atanifanya? Kumbe anachotegea, kwa sababu hauna nguvu ulimwengu wa roho, kuna namna mabaya yanaweza yakakupata. Kwa sababu hauna nguvu ulimwengu wa roho, kuna namna uharibifu unaweza ukakupata, au kuna namna mauti inaweza ikakupata, au kuna namna uharibifu unaweza ukakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui atakapokuja kwako, utakapokuwa dhaifu ulimwengu wa roho, ataipiga familia ulionayo, atapiga ndoa ulionayo, atapiga uzao wako ulionao, atapiga biashara zako, atapiga miradi yako, atapiga pia na ajira ulionayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa nguvu ya ulimwengu wa roho. Mambo yote yanaanzia ulimwengu wa roho. Pale ambapo unaona kila kitu unachokiendesha au jambo lolote unalolifanya linaanzia ulimwengu wa roho. Unapomwona maskini, jua ulimwengu wa roho alipokonywa kibali cha utajiri na mafanikio. Unapomwona mtu yeyote ni maskini, sio kama maskini anapenda kuwa maskini mpendwa, no, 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 no. Sio kama maskini anapenda kuwa maskini au anapenda kuwa ombaomba au anapenda kuishi kwa mlo mmoja kwa siku au anapenda kula chakula kimoja pengine kwa siku nzima. Unajiuliza ni nini? Kumbe ulimwengu wa roho ni kwa sababu wamekosa nguvu ya kumiliki na kutawala. Adui alienda kupokonya nyota yake, alienda kupokonya hatima zake, alienda kupokonya baraka zake pale. Na ndio maana unaposoma kile kitabu cha Ezekiel 37 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema Bwana alinichukua katika roho akanipeleka pale bondeni, nikaona mifupa mingi nayo ni mikavu sana. Anapoongelea mifupa, ongelea mifupa kama mifupa, alikuwa anaongelea watu, anaongelea watu kwamba watu wameibiwa nyota zao, wameibiwa mali zao, wameibiwa mafanikio yao. Lolote lile ambalo analifanya aliendelei. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho amekosa kibali, ulimwengu wa roho amekosa kibali cha kumiliki na kutawala. Ndio maana Mungu akamwambia nabii wake kwamba Bwana, ninaomba toa nabii katika hawa watu, uambie kwamba Bwana asema hivi, enyi mifupa mikavu, nitatia pumzi ndani yenu, nitarejesha nyama ndani yenu na nitarejesha uhai uliokuwa umepotea. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukikosa nguvu ya kumiliki na kutawala, unakuwa ni mifupa mikavu, usamani wako unaondoka na hakuna jambo lolote lile ambalo utalifanya.
Matatizo yanaikumba familia, magonjwa yanaikumba familia, mateso mbalimbali yanaikumba familia. Unakuta tu mtu from nowhere akipambana, ametafuta pesa, amepata 700,000, 800,000, milioni 3, milioni 5, anasema yela bana, ngoja niweke nikanunulie kiwanja. Ghafla magonjwa yanaenda kuikumba familia, watoto wanaenda kupigwa na magonjwa kwa namna ya ajabu, watoto wanateswa na magonjwa kwa namna ya ajabu. Unajiuliza kwa nini haya magonjwa yanakuja kwa wanangu mimi nikiwa nimepata pesa? Ukishika tu pesa, mara watoto makaswende, mara vifadulo, mara malaria, mara ma-UTI, magonjwa ya ajabu ajabu pale yanaenda kuikumba familia. Na mwenzangu na mimi, kwa sababu hauna uelewa ulimwengu wa roho au haujui ulimwengu wa roho, unasema bora huu ugonjwa ulikuja kwa wakati mwafaka, au bora ugonjwa ulikuja kwa wakati ambao mimi niko na pesa, au huu ugonjwa bora ulikuja kwa wakati ambao mimi ninajiweza. Usijue kwamba ulimwengu wa roho, kwa kuwa umekosa nguvu ya kumiliki na kutawala, adui analeta magonjwa kwenye familia, iwe ni sababu ya kutapanya mali zako, iwe ni sababu ya kutapanya fedha zako, iwe ni sababu ya kutapanya mafanikio yako pale. Kwa hiyo leo nitaenda kuongelea habari ya nguvu ya ulimwengu wa roho. Ukiwa na nguvu ulimwengu wa roho, au ukijua nguvu ya ulimwengu wa roho, kuna namna mambo yako yataenda vizuri, na pia kuna namna utamjua Adui ni njia gani anazopitia kuleta uharibifu kwako. Walio wengi maisha yao yameharibika kwa sababu hawana nguvu ulimwengu wa roho. Walio wengi mambo yao hayaendi kwa sababu hawana nguvu ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, shika pointi yangu. Unapomuona maskini, umaskini wake haukuanza kwa matokeo ya mwili, no, ulianza kwa matokeo ya roho. Na pia unapomuona mtu tajiri, utajiri wake ulianzia ulimwengu wa roho. Unapoona mtu ni kiongozi, uongozi wake ulianzia rohoni. Unapoona mtu ana elimu, elimu yake ilianzia rohoni. Unapomuona mtu ni chokolaa, unapomuona mtu amechoka, anaokota makopo mabarabarani, elewa kabisa ulimwengu wa roho ndio ulioamua juu ya hatima yake katika ulimwengu wa mwili. Kwa ni lazima ujue nguvu ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna wezi, ulimwengu wa roho kuna vibaka, ulimwengu wa roho kuna wanyang'anyi, ulimwengu wa roho kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna mizimu, kuna majini ya kila aina. Ulimwengu wa roho kuna serikali ya shetani iliyokuwa imeasi amri ya Mungu kutoka juu mbinguni. Mungu akawatupa huku duniani, akawatupa kuzimu. Ndipo roho chafu zikaanzia pale, roho za uharibifu zikaanzia pale. Kwa hiyo leo ninataka nikakuelekeze habari ya ulimwengu wa roho. Kama Mungu tu ni roho, Mungu wetu sisi ni roho. Kwa hiyo lazima ujue namna ulimwengu wa roho vile unavyoweza kuutumia ili maisha yako yakawe imara, ili maisha yako yakawe bora, ili maisha yako yakaende katika yale maono unayotamani yawe, kwa sababu una maono makubwa, lakini ulimwengu wa roho hauna nguvu ya kutawala. Ulimwengu wa roho hauna nguvu ya kumiliki. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho mambo yako yanazuiwa na watu wabaya. Ulimwengu wa roho ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kuonana na Mungu na kuwasiliana naye. Ulimwengu wa roho ndio sehemu pekee pia ambayo tunaweza tukamwomba Mungu na tunaweza tukawasiliana na Mungu wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana pale, wacha nikusome hapa msomaji wangu, mfuatiliaji wangu. Kitabu cha Yohana 14 pale. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wameibiwa baraka na mafanikio. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wameibiwa hatima zao. Watu wengi kwa kukosa nguvu ulimwengu wa roho wamekosa baraka, wamekosa neema, wamekosa vibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa baraka ulimwengu wa roho, au wamepokonywa baraka ulimwengu wa roho. Nitaenda kukusomea kitabu cha Yohana 4 na mstari wake wa 24 pale. Maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Anapoongelea habari ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, anaongelea habari ya watu wote wanaomuomba Mungu ni lazima waingie ulimwengu wa roho katika unyenyekevu na katika kumwomba Bwana. Na anapoongelea katika roho, anapoongelea roho anaongelea Roho Mtakatifu au anamuongelea Mungu mwenyewe. Lakini anapoongelea katika roho na kweli, ile kweli inasimama kama utakatifu. Roho ikiambatana na utakatifu, kuna namna unaweza kuongea na Mungu na Mungu anaweza akakujibu. Kuna namna unaweza kupeleka hoja zako mbele za Bwana na Bwana akaweza kukujibu kwa kutokana na ile haki yako ambayo unamuomba usiku na mchana. Kwa hiyo zingatia hilo. Ulimwengu wa roho pia ndiyo sehemu pekee ambayo tunaweza kuongea na Mungu wetu. Pia ulimwengu wa roho watu huamsha mapepo na majini ili kuleta uharibifu kwa watu walio dhaifu. Kuna watu wengi pia ulimwengu wa roho wanaenda kuamsha majini au roho chafu za maoka au roho za mizuka katika maisha ya watu. Unakuta maisha ya watu yanaharibika. Ushawahi kujiuliza, unakuta umepishana na rafiki yako au na ndugu yako, yule ndugu yako au rafiki yako akakuapia kiapo kwamba bana, tutaona. Si unajiona wewe una nguvu, wewe una pesa, tutaona nitakachokifanya utakiona. Ukimwangalia ana pesa, ana mali, unajiuliza wewe anajilingia nini? Analingia nini? Kumbe ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo anavitumia. Kuna wachawi ambao amewaconnect pale ili walete uharibifu kwako. Ndio maana utakuta anajivuna, tutaona unajifanya sana, tutaona unalinga sana, tutaona watoto wako watafeli shule, tutaona hiyo ndoa anakuambia hautadumu. Unajiuliza ni kitu gani ambacho atanifanya? Kumbe anachotegea, kwa sababu hauna nguvu ulimwengu wa roho, kuna namna mabaya yanaweza yakakupata. Kwa Sababu una nguvu ulimwengu wa roho, kuna namna uharibifu unaweza ukakupata, au kuna namna mauti inaweza ikakupata, au kuna namna uharibifu unaweza ukakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui atakapokuja kwako, utakapokuwa dhaifu ulimwengu wa roho, ataipiga familia ulionayo, atapiga ndoa ulionayo, atapiga uzao wako ulionao, atapiga biashara zako, atapiga miradi yako, atapiga pia na ajira ulionayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa nguvu ya ulimwengu wa roho. Mambo yote yanaanzia ulimwengu wa roho. Pale ambapo unaona kila kitu unachokiendesha au jambo lolote unalolifanya linaanzia ulimwengu wa roho. Unapomwona maskini, jua ulimwengu wa roho alipokonywa kibali cha utajiri na mafanikio. Unapomwona mtu yoyote ni maskini, sio kama maskini anapenda kuwa maskini mpendwa, no, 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 no. Sio kama maskini anapenda kuwa maskini au anapenda kuwa ombaomba au anapenda kuishi kwa mlo mmoja kwa siku au anapenda kula chakula kimoja pengine kwa siku nzima. Unajiuliza ni nini? Kumbe ulimwengu wa roho ni kwa sababu wamekosa nguvu ya kumiliki na kutawala. Adui alienda kupokonya nyota yake, alienda kupokonya hatima zake, alienda kupokonya baraka zake pale. Na ndio maana unaposoma kile kitabu cha Ezekieli 37 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema Bwana alinichukua katika roho akanipeleka pale bondeni, nikaona mifupa mingi nayo ni mikavu sana. Anapoongelea mifupa, ongelei mifupa kama mifupa, alikuwa anaongelea watu, anaongelea watu kwamba hawa watu wameibiwa nyota zao, wameibiwa mali zao, wameibiwa mafanikio yao. Lolote lile ambalo analifanya aliendelei. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho amekosa kibali, ulimwengu wa roho amekosa kibali cha kumiliki na kutawala. Ndio maana Mungu akamwambia nabii wake kwamba Bwana, ninaomba toa nabii katika hawa watu, uambie kwamba Bwana asema hivi, enyi mifupa mikavu, nitatia pumzi ndani yenu, nitarejesha nyama ndani yenu na nitarejesha uhai uliokuwa umepotea. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukikosa nguvu ya kumiliki na kutawala, unakuwa ni mifupa mikavu, usamani wako unaondoka na hakuna jambo lolote lile ambalo utalifanya.